Mungu asante kwa sababu tuna ujumbe mwingine kwa kanisa na kwa watakatifu. Naomba neno hili likaweze kufika kwenye vina vya mioyo yetu na litupe ujasiri dhidi ya adui zetu, litupe ujasiri dhidi ya watesi, litupe ujasiri dhidi ya wanaotuonea na kutuonea kijicho na wivu, ya kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Hata kama wanajaribu kufanya nini, utafika wakati wa kutafunana wao kwa wao, utafika wakati wa kumezana wao kwa wao. Na Mungu unapoleta hiyo confusion, unapoleta kwa kuchanganyikiwa kati yao, sisi utakuwa ukitubariki na kutupa amani na kutupa maendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nasema asante kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa mseme amina. Bwana asifiwe. Naomba tukae. Mwambie jirani yako watatafunana. Sio muda mrefu. Watafanya nini? Watatafunana. Na wewe utaendelea kuwa na amani katika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ujumbe unaosema adui zako watatafunana. Umenielewa? Kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini hili nalo ni moja kati ya mambo muhimu sana ambayo ningetamani na ningependa nione wale ambao wanatafuta uhai wako basi wajikute wao kwa wao wanatafunana. Watu ambao wanapanga kinyume na wewe katika mipango yao, wanapopanga kinyume na wewe, Mungu analeta roho ya kufanya wao wageukane, na hata hawatajua sababu gani wamegeukana. Walikuwa wanapanga kuloga watoto wako, wanajikuta wanatamaniana kulogana watoto wao kwa watoto wao. Mungu analeta confusion kati yao, analeta hali ya wao kuchanganyikiwa, alafu watajikuta wao kwa wao wakitazamana usoni, wachawi kwa wachawi, wanakaa kilinge kimoja, lakini wao kwa wao watajiona kwamba huyu mbona kama ananilogaga huyu, kwa sababu Mungu atawaotesha otesha waonane wao kwa wao ili shughuli yao iwe kubwa. Bwana asifiwe. Nasoma Isaya 49, kitabu cha Isaya nabii mwana wa Amosi, sura ya 49. Fungua pamoja nami hapo Isaya sura ya 49. Nasoma mstari wa 26 ule wa mwisho kabisa. Mstari wa 26, sikia Biblia inasema, na hao wanaokuonea, na hao wanaokuonea, yani mtu anakuonea bila sababu, anakuonea tu kazini kwa sababu ni mkubwa wa kazi, yani anataka kutamba kuyatumia madaraka yake vibaya ili watu mshike adabu, mumuogope ogope tu, yani mkimuona mjikute mnatetemeka, mnakosa nguvu, wakati naye ni mwanamume kama yeye, na kama ni mwanamke na yeye pia ni mdada kama yeye, lakini anataka yani ukimuona uanze kujigonga gonga mpaka umkosee Mungu. Ndio anaitwa watu wenye kuwaonea watu. Unakuta mume wakati mwingine anamuonea tu mke bila sababu, au mke anamuonea mume. Nisikilize, kama una tabia ya kuwaonea watu, hii inakuhusu. Mwambie jirani yako achana na tabia hiyo. Mwambie mwingine achana na tabia hiyo. Usionee hata watoto, usiwaonee watu. Hata unapowachukulia hatua watoto, uwachukulia hatua kwa tahadhari, kwa sababu kama utamuonea onea tu mpaka huyu mtoto anahuzunika huzunika, Mungu atakurudi, Mungu atakugeuka, kwa sababu mtoto sio wako. Akiwepo baba unamnawisha vizuri sana, unamwogesha vizuri kwa sababu baba yake yupo. Baba akiwa kazini unampaka kinyesi mwili mzima, afu unamwambia kaa hapo nitakuja, masaa mawili anakusubiri bafuni, kwa sababu baba yake hayupo. Akija baba ushamsafisha, kumbe kitoto kilikaa na kinyesi mpaka pempas inamuunguza masaa matatu. Wewe umeweka miguu juu unaangalia TV. Siku zako zinahesabiwa. Nasema siku zako zinahesabiwa. Anasema nitawafanya wale wanaokuonea. Anakuonea tu kwamba hawa walokole wanafanya nini hapa? Tufanye mipango tufunge kanisa lao. Wewe tujaribu kutuonea. Dawa yako iko jikoni. Dawa iko jikoni. Wale wanaokuonea kichawi wanafanya uchawi na ushirikina dhidi yako, na kwa sababu wewe hujui hata mambo ya ushirikina, hujui hata mambo ya uchawi, kwa hiyo wanakugeveza. Ni heri sisi tumeokoka, tunajua watu wapo na tunawakemea. Lakini kuna watu humu duniani, yani wachawi wanawafanya wanavyotaka. Siku nyingine wanawalaza nje, siku nyingine wanawalaza chini. Msifikiri mambo ni ya uongo. Mwalimu mmoja kule Songea kule Ruvuma, nasikia alimchombeza chombeza binti wa mtu. Sasa alitafuta matatizo mwenyewe. Mfano wangu sitaki uegemee kwenye ule binti, nataka uegemee kwa kile kilichompata. Wazazi wa binti wakamwambia, bwana, mtoto wetu anasoma, huyu mtoto si mharibu. Akajifanya mwenyewe kamsomi fulani ka sekondari. Basi siku moja akakutwa kalala pale nje kwenye jiwe la shule ya sekondari, ana kiboksa tu. Saa 2 asubuhi bado yuko usingizini. Saa 3 yuko usingizini. Watu wewe haamki mpaka wataalamu waje kumwamsha. Siku alipoamka ndio siku alipoondoka na kule Ruvuma. Walitangaza kwenye magazeti. Mwalimu akaondoka, alikuwa ni mtu wa kutokea Mara huko. Akakimbia. Kwa sababu umefanya kitu kisichokuwa sawa na watu wana ubavu kuliko wewe, wameamua kukuonea. Hata walipokutoa ndani huna habari, unajikuta huko nje mwenyewe. Sasa mambo haya hayapaswi kutokea kwa watu ambao hawatendi mabaya. Umeelewa? Hayapaswi kuwapata watu ambao hawatendi mabaya. Sasa unakuta watenda mabaya wakiwakosa watu ambao wanafanya mabaya ili wawalaze nje, wanakujaga mpaka kwa walokole. Unataka kujaribu na wewe wakubebe wakakulaze nje. Nasema haitatokea kwa jina la Yesu. Nasema haitatokea kwa jina la Yesu. Na hawa wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Sema amina. Watatafunana wao kwa wao. Nasema watatafunana wao kwa wao. Badala ya sasa wakulenge wewe, wanashangaa uchawi umeenda kwa mtoto mmojawapo wa mchawi, kwa sababu walikulenga wewe kwa jina lako, lakini Mungu kaamua kugeuza hiyo. Ile skadi ya kiroho inaambia kwa mtoto wa mchawi, wanamkuta mtoto kafa kwa mazingira yale walioyatengeneza wao, watagundua ni wao wenyewe, ngoma imewageuka. Sasa mzigo huo waule au wauache ni juu yao, lakini itafikia kipindi watazikosa nyama za watu wa Mungu. Kwa hiyo itabidi walogane wao kwa wao. Mwenye nguvu zaidi atamla asiye na nguvu. Ndio maana uchawi haulipi, na ndio maana wachawi tangu wameingia kwenye uchawi, moja katika kifungo kibaya cha kwenye uchawi ni kifungo cha kukufanya wakati wote utafute kuwa na nguvu za uchawi zaidi kuwazidi wenzako. Hizo ndio zinakufanya unakufa maskini. Ndio maana wachawi wengi huwezi kuwakuta wana nyumba nzuri, wana nini, kwa sababu wanalazimika kununua uchawi kila siku ili awazidi wachawi wenzake, kwa sababu yule anayewazidi anachukua kodi kwao. Kama mjui, mchawi yule ambaye anakuwa anatawala wilaya anapelekewa matoleo na wachawi wenzake, yeye hangaiki, nendeni kalogeni huko mniletee mimi eneo la paja. Asipoletewa usiku anamuibukia mchawi mwenzake, anamwambia nilikwambia ulete paja, mbona hujaleta? Usiku huo halali, ni tabu tupu. Sasa hiki tunachokisema ni zaidi ya hicho. Tunachokisema, Mungu atawaletea roho ya kuchanganyikiwa wao kwa wao, na watajikuta Mchawi huyu anatamani limwili la mchawi mwenzie. Kwa hiyo anasema nikililoga hili ni kama nimeloga tembo, nitakula mwezi. Watatafunana wao kwa wao, sema amina. Nasema watatafunana wao kwa wao, sema amina. Nao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe. Yako hainyweki. Nasema yako hainyweki. Nasema yako hainyweki. Watakunywa damu zao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Sema amina. Mungu anataja sifa nne nzito alizonazo. Anasema watu wote watajua mimi ni Bwana. Kuna watu hawajui tofauti ya Mungu unayemwabudu na wanayemwabudu. Sasa watakapokuja kukugusa, kitakachowapata ndio watauliza kanisani kwako wapi. Na ndio maana sio siku zote maombi yako unaombaomba tu Mungu asinikaribie. Acha wakati mwingine wakukaribie wakione cha mtema kuni. Ila wale Wakristo waoga acha waendelee kuomba hiyo wasikaribiwe, kwa sababu tuna Wakristo waoga. Umeelewa? Maana anaweza kukaribia wakiwa majoka. Sasa nao ulivyomoga baada ya kumwita Yesu utaita mama. Mama! Anasema nilifikiri jasiri hamna kitu. Lakini kama una ujasiri, waambie wachawi njoeni. Alafu watakachokifanya ni confusion inatokea kati yao, kuchanganyikiwa unatokea kati yao. Kila anayeondoka anaenda kumloga mwenzie. Biblia inasema watakula nyama zao wenyewe. Sema amina. Sema kuanzia leo nyama yangu itokayo katika mwili wangu, hata ikitokea nimekufa, hailiki na wachawi. Sema amina. Hailiki na wachawi, na sitakufa kichawi, sitakufa kichawi, wala familia yangu. Hakuna mtoto wala kijana wala mtu mzima wala mzee atakayekufa kichawi. Na watakapotujaribu wakatafunane wao kwa wao. Sema amina. Sema amina. Sukuma hiyo nguvu dhidi ya wachawi. Waambie njoeni kwa ajili ya kutafunana kwenu. Njoeni kwa ajili ya kupata juisi yenu wenyewe ya damu yenu. Njoeni. Lakini hapa hamgusi mtoto. Hapa hamgusi mshirika. Walio katika kanisa hili, mkiwagusa unajikuta damu yako mwenyewe ndio inakuishia. Kumbe ile njia ya kichaa ya kunyonya damu za watu unashangaa inajinyonya kwako. Alafu siku unakuta umedondoka ghafla na kufia mbali. Asema Bwana, sema amina. Sema amina. Asema Bwana, sema amina. Jambo la pili, Bwana anasema mimi ni mwokozi wako. Ninaweza kukuokoa dhidi ya wachawi. Naweza kukuokoa dhidi ya mtu anayekuonea hata kimwili. Unajua kuna watu wanakuonea kimwili, wanakuonea kikazi, kibiashara, wanakuonea onea. Mungu anasema mchana huu wa leo ya kwamba anaweza kukuokoa dhidi ya wanayekuonea kimwili. Jambo la tatu anasema mimi ni mkombozi wako, utakombolewa. Nasema utakombolewa. Aina zozote za magonjwa yaliyokushikilia muda mrefu, ambayo nyuma ya hayo magonjwa yana asili ya kiukoo, nyuma ya hayo magonjwa yana asili ya kifamilia, kwamba familia huwa inaumwa pumu, familia huwa wanapata matatizo hayo. Katika hali hiyo, Mungu anasema atakukomboa. Ukombozi unatokea ni kutolewa katika hali fulani iliyokushikilia, kama vile ambavyo Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli kwa mkono ulionyooshwa na kwa mkono ulio hodari na kwa mkono wenye nguvu. Biblia inasema Mungu akawakomboa Waisraeli mikononi mwa Farao. Sema amina.
Utakombolewa kwenye magonjwa yenye uhusiano na ukoo. Utakombolewa magonjwa ambayo baba yako aliwahi kuugua, mama yako aliwahi kuugua. Kwa hiyo ndugu zako wakisikia unaugua magonjwa hayo hawahangaiki, hawashangai, kwa sababu wanasema hata mjomba aliugua hivyo, hata shangazi aliugua hivyo. Kwa hiyo si jambo la kushangaza. Natangaza siku ya leo, hutapatwa na magonjwa hayo kwa jina la Yesu. Na kama yalishakupata tayari, Biblia inasema mkombozi wako anakukomboa, atakutoa kwenye magonjwa ya kiasili kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho familia washaridhika nacho, washakikubali kwamba hatushangai watoto zetu huwa wanazaa ndio baadaye wanaolewa. Sasa hivi wanatazamia tazamia kwako, na ushafika miaka 27, ushafika miaka 33, 34, na ushaanza kukata tamaa. Yaani ile roho inakujia ya kwamba uzae ndio baadaye uolewe, kama ilivyotokea kwa mama yako, kwa shangazi yako, kwa ndugu zako. Kwa hiyo na wao pia hata ukiwapelekea hiyo habari hawashangai, wanajua ni kawaida, wala hawastuki. Sasa huyo mtoto tuletee. Nasema mkombozi wako anakukomboa na hiyo roho kwa jina la Yesu. Anakukomboa na hiyo roho kwa jina la Yesu. Utakwenda kwenye ndoa yako, unaenda kuanza maisha fresh na mume wako. Katoto kwa kwanza ni kakwenu wote. Sawa? Unaenda katika ndoa yako ukiwa fresh, tumbo limejiandaa kubeba watoto watakaotoka kwenye viuno vya mume wako, mkiwa fresh. Mkombozi wako atakukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la nne anasema yeye ni mwenye enzi. Maana yake si kama unaelewa. Yeye ni mwenye enzi, ni mwenye mamlaka, ni mwenye ukuu, mwenye kutawala katika Yakobo. Yesu ndo mtawala wa kanisa hili. Yesu ndo mtawala wa huduma hii. Na kama Yesu anatawala hapa, hakuna damu ya mtu itakayokwisha kwisha tu. Unaishiwa ishiwa damu haieleweki eleweki, unapimwa pimwa damu haieleweki eleweki, kwa sababu kuna wanaenyonya nyonya kwa mitaani. Tunaambiwa kwamba kuna siku hizi wachawi waliobobea kiasi kwamba ukijikwaa tu kidogo kikipatikana kinjia cha tone la damu, jamaa wanapitisha mrija wao hapo hapo. Siku hizi ile ya machinja ile ya zamani ile trailer, siku hizi wanakunyonya huku unatembea. Uliza. Yaani ukipata kidonda kidogo tia spirit afu litaje jina la Yesu. Ukikawia jamaa wanagema. Yaani anatembea mguu mzito, mguu mzito kwa jamaa wanagema damu. Kichawi. Wanagema. Umejikata kidogo tu. Ukienda hospitali unapimwa damu ngapi? Ilikuwa siku 12, 13, inachekiwa iko 8. Mbona imeporomoka haraka? Alafu sasa anakuletea sababu. Unajua na kuaga na homa, hizo homa zote haziwezi kula damu yako. Haziwezi kula damu yako. Siku hizi wanazinyonya live live. Yaani unatembea huku unajisikia vibaya vibaya, kumbe watu wanachukua damu yako. Umelala usiku, unajisikia kama kuna mtu amekutoboa sehemu. Nakumbuka niliwaambia ule ushuhuda. Binti mmoja alilala usiku, alafu akasikia mtu amemchoma kwenye titi. Chwa, amemwona mtu amemchoma kwenye titi. Alipoamka asubuhi akasikia titi linauma. Ziwa. Maana kusema titi hawajui. Mpaka waambiwe ziwa. Lile linaitwa titi, sema titi. Linamuuma. Mara linavimba. Ikabidi nipigie simu. Akasema, mchungaji, nililala. Nilipolala nikamwona mtu amekuja kunichoma mshale kwenye ziwa. Na nimeamka asubuhi ziwa linaniuma. Na sasa linavimba. Manake walimchoma kweli kichawi. Na kama kuna kitu walichukua, na yule binti alikuwa hajaokoka. Nikamwombea kwenye simu kwa sababu alikuwa da. Nikakemea. Siku ya pili yake namuuliza, anasema uvimbe umeondoka na titi limekaa sawa sawa. Sema amen. Usiote unachomwa hapo ukafikiri umeota, wamekuchoma kweli.
Usiote unapigwa alafu ukafikiri umeota, umepigwa. Ndio maana mtu akisema nimeota, namwambia sema vizuri. Nimeota mchungaji nafukuzwa kazi, naambia chukua siku mbili za kufunga haraka, maana yake uko hatarini kufukuzwa. Mungu alisema na wewe kwenye ndoto. Biblia inasema hawa wanaokuonea watatafunana wao kwa wao, na kishushio chao itakuwa damu yao wenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitakuonyesha mfano. Mungu asemi maneno kama haya asiweke mfano. Mungu anasema hivi kwa sababu ameshawahi kufanya. Mara kadhaa Israeli walipoonewa na maadui zao, walipomwita Mungu kwa moyo, Israeli hawakupigana.
Amen.
Hawakupigana kabisa. Ni Mungu mwenyewe anashuka, analeta kuchanganyikiwa kwenye kambi ya adui, wanachokozana tu. Unakuta ukoo huu na yani majamaa wawili wamekaa, we nini bwana, we nini? Wanapigana wao kwa wao. Sasa wanapokuja watu kugombezea, wanagundua yani ukoo wa fulani ndio wanapigana huu. Wanaanza wao kwa wao pale pale. Baada ya kuwagombezea, wanaona kama ka ukoo wako kanakuwa kanatuonea. Kundi hili linakuwa upande wa huyu na kundi hili linakuwa upande wa huyu. Wanaanza kupigana wao kwa wao, wakija kustuka kambi nzima imeisha. Kambi nzima.
Amen.
Sio kwamba Mungu anasema hivi hakuna mfano, tunao ya kwamba imetokea mara kadhaa kwenye vita mbalimbali za Waisraeli. Watu wako makambini kule, Israeli wako upande huu, wanaomba, wanaimba, wanaomba, wanaimba, wanaomba. Ndio maana nataka nikwambie hivi, kuimba na kuomba nyumbani ni muhimu sana. Imbeni hata kama hamna sauti ya kuimba. Ombeni, imbeni. Usiombe tu masaa mengi bila kuimba, na usiimbe masaa mengi bila kuomba. Omba, omba kama nusu saa au saa nzima, tuliza maombi, sifu, abudu, shukuru, ingia tena kwenye maombi. Kuna vitu vinatokea kwa wale wanaokufanyia uadui, wataanza kupigana wao kwa wao. Sema amina. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari kuanzia wa 20. Sikiliza hii. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 kuanzia wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini leo manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Sema amina. Chukua neno hilo kwa imani ya kwamba mtumishi wa Mungu amesema kuna usiku wa mageuzi, kuna usiku wangu wa tetemeko. Leo naamua kama ni leo, na unasema usiku wa kuamkia kesho kitaeleweka, usiku wa kuamkia kesho kutwa kitaeleweka. Usiailishe ailishe, mambo yataendelea kubaki kama yalivyo. Chukua hatua. Yehoshafati anasema mwaminini Bwana, ndivyo ambapo mtakuwa thabiti na hodari na wenye nguvu wasio na woga. Lakini waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Chukua hili neno kalifanyie kazi.
Amen.
Fika nyumbani sifu, fika nyumbani abudu, omba, utapata matokeo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu wakawaweka wale watakaofanya nini? Watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Fikiria wakati uko kwenye vita, upo kwenye usongo wa mawazo, umewaza kuhusu madeni, unawaza kuhusu kazi, unawaza kuhusu mume, unawaza kuhusu watoto na ada yao ya shule, unawaza kuhusu mke. Biblia inasema huo ndio wakati wa kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nisikilize, ukiwa na tabia ya kusifu hautapatwa na usongo wa mawazo. Ukiwa na tabia ya kusifu Hautapata depression, hautapata hiyo, kwa sababu unapojisikia sasa kama unataka kuchanganyikiwa kuhusu watoto, kuhusu mke, kuhusu mume, pale pale sifa inainuka na kusema sifu Bwana, sifu Bwana daima. Ukianza hivyo tu akili yako inatulia, akili yako inaseto, akili yako inajiseti. Mara nyingi sana vyanzo vya pressure ni kuanzia kwenye mawazo madogo madogo. Leo nitakula nini? Leo nitakunywa nini? Leo uko nakalifanya hivi, pressure inaanza kujijenga hivyo, inaanza kupanda, inaanza kupanda. Hatimaye ukienda kupimwa unaambiwa pressure ya juu imeshafika 240 na chini ishafika 110, ni hatari. Alafu anakuuliza wale watu, kwani unawaza nini? Sasa mimi sina mawazo kabisa. Sina mawazo. Huna mawazo, ulikuwa unafikiria sana kuhusu kula, kunywa, watoto, ada, ndio imekuletea hiyo pressure. Lakini kama ungesifu, hebu fikiria Yehoshafat alikuwa mfalme wa Yuda. Pamoja na kwamba kashajiandaa jeshi, pamoja na kwamba kashaandaa silaha, lakini anasema kabla hatujaenda vitani tunaanza kusifu. Wakati watu wanawoga, wana wasiwasi, yeye haonyeshi hata wasiwasi, haonyeshi hata woga, kawaambia anzeni kusifu na kushukuru. Na huenda alipoanza kusifu naye akaingia naye akaanza kusifu. Anaambia majenerali na nyie sifuni, abudini. Unamwona kama kichaa, lakini hiyo ndio njia ya kufanya maadui zako watafunane wao kwa wao. Sema amina. Nasema ndio njia ya kuwafanya maadui zako waanze kutafunana wao kwa wao, kunywa damu zao kwa zao. Sema amina. Haya mambo ya kiroho usiyachukulie mzaha. Unapomwona mtu tu yuko tu hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, urabasikwa hakuna, usidhani kichaa. Anajua ya kwamba Mungu saizi anajua Zanzibar kuna mtu anasema hakuna kama mimi, na anaona kabisa Mungu kwamba umeamua kumpambanisha Mungu na wachawi, na Mungu hawezi kukubali kushindwa. Kuna malaika mmoja huko mbinguni, huyo ni malaika wa vurugu. Wewe kama unajifanya kichaa usikutane na huyo malaika. Wewe kama mjuaji usikutane na huyo malaika. Huyo malaika kwa jina anaitwa Mikaeli. Yeye hanaga story. Yeye akitumwa tu ni kukanyaga, kuzibua, hana shughuli nyingine. Haulizani na wewe. Kama Gabrieli, unaweza hata ukamuuliza hili neno litafanyikaje? Yaani una story story, unapiga story na Gabrieli. Mara Mikaeli apigi story na mtu. Yeye akija tukishinda tu. Muulize mkuu wa Wajemi atakwambia. Biblia inasema alipofika pale, alichofanya Mikaeli, akamshika Gabrieli, akaenda naye. Alipokutana na mkuu wa Wajemi, akampangusa kwanza hivi, alafu akamwambia wewe Gabrieli nenda, niachie shughuli. Umeelewa? Alichokifanya ni kwenda kutengeneza njia ya Gabrieli aondoke, kwa sababu kazuiliwa siku ngapi? 21. Analeta siasa kwamba unajua nimetumwa na Mungu. Sasa shetani anamwambia umetumwa na Mungu kwa mamlaka gani? Unajua mimi nimetumwa na Mungu niende kwa Daniel. Wewe unamjua Daniel? Daniel mtu mwenyewe unamfahamu wewe? Yaani anamzungusha. Alipokuja Mikaeli, hiyo ni ripoti anaitoa malaika mwenyewe. Anasema Gabrieli alipofika kwa Danieli anasema nimemwacha huko Mikaeli mkuu wetu akishindana na mkuu wa Wajemi. Sema amina. Sasa ungemuuliza Gabrieli, ulipita pitaje mbona siku 21 hukupita? Na majibu ndio haya ninakwambia. Kwamba alipofika tu Mikaeli akaamua kumkunja yule mkuu wa Wajemi. Wapi? Kwanza tulia, kwanza tulia, mwache dogo aende. Umeelewa? Akaachiwa Gabrieli akaenda zake ili akutane na nani? Na pia Mikaeli kaona nikimdunda huyu mkuu wa Wajemi mbele ya Gabrieli atalia. Waje ni watu wenye huruma huruma. Wakati mwingine unapotaka kumshughulikia shetani hata mkeo asijue. Yaani usiku huko mwenyewe unamshughulikia, unamtia mandosi. Watu wengine wasijue. Kwa hiyo akamwambia nenda. Leo namwambia kwa mke wangu leo mimi naenda kukesha kanisani. Kwani usikesha basi? Kipigo nitakachompa shetani unaweza ukamhurumia. Au nitakapokuwa natamka yale maneno unaweza ukacheka kitandani. Kwa hiyo niache niende.
Akamwambia Gabrieli, nenda zako. Sasa shughuli itabaki. Sijui kama mkoa wa Jeni alipona. Alikula kibano. Kwa nini ulikuwa unamzuia mtu aliyetumwa na Mungu? Kozi. Wewe una tabia mbaya. Wewe si ulikuwa mbinguni. Chukua. Chukua vindonga heavy. Vindonga heavy. Nataka niwaambie, tukimpita Bwana vizuri, watu wanakula vindonga hapa duniani. Wachawi wakikuona mtaani watakuwa wanakuamkia hata kama wewe wanakuzidi umri. Utasikia mzee shikamoo, unaambia marhaba. Unasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu usiku mlikula vindonga vya kuwatosha. Unaposema napiga kwenye utosi wa ibilisi, napiga kwenye utosi wa mchawi, mchawi anayesiku anayekuja, ile ngumi ya kumpiga kwenye utosi imesimama vile vile mbinguni. Inasubiri mchawi anakuja nyumbani kwako siku hiyo. Ile akija ndo anachukua utosi. Ulishawekaga akiba. Kwa hiyo mpasue macho na Mungu anafanya. Kwa hiyo Yehoshafati akamwambia tusifu, tuabudu. Biblia inasema kwenye mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni, Moabu na mlima Seiri. Yaani majeshi ya maeneo tofauti, majeshi mangapi? Matatu yanakuja kupigana na Israeli peke yake. Ndio maana nasema wachawi wanaokuja kikundi kwako watatafunana wao kwa wao, watakulana wao kwa wao. Yaani wakiinua mkono hivi ili uje dirishani kwako, anasikia kamlamba kofi mchawi mwenzake. Sasa akimlamba kofi atakasirika. Yaani unanipiga mimi wakati tumekuja hapa kwa mchungaji, tumshuhudie mchungaji. Yule naye akiinua kofi nampiga watatu. Zinaanza kupigwa wao kwa wao. Kwa hiyo ukisikia siku paka wanabembelezana kwenye dirisha lako, usishangae, wewe shangilia. Sema piganeni hivyo hivyo. Unasikia unanipiga mimi, wewe unakupiga, unanipiga mimi, unapiga, waendelea kukoleza maombi, utasikia balaa linatokea huko nje. Sema amina. Walikuwa watatu, majeshi matatu. Yote yamejipanga yakapigana na Israeli. Tazama kilichowapata. Biblia inasema kwenye mstari huo wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya mlima wa Amoni na wa Moabu na wana wa Seiri. Wakaja juu ya Yuda nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima gani? Seiri. Yani wana wa Amoni na wa Moabu baadaye waungane na watu wa Seiri wawapige Waisraeli, wakaamua kwanza kuwadunda watu wa Seiri. Sasa ungesema okay, wakisha wadunda watu wa Seiri, sasa wana wa Amoni na wa Moabu wataenda kuwadunda kina nani? Waisraeli. Haikuwa hivyo. Washawadunda sasa wana wa Seiri waliokuja juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na mlima Seiri, walikuja juu ya Yuda nao wakapigwa, wana wa Seiri wakapigwa. Huko hao kina Yehoshafati wanafanya nini? Wanasifu tu. Usifu Bwana, usifu Bwana, o daima roho yangu, usifu Bwana. Yaani kina Yehoshafati wanasifu. Hawa wana wa Moabu na Waamoni washawadunda wana wa Seiri, wakati ajenda yao ilikuwa moja, tukawapige watu wa Yuda. Sasa wameshawapiga. Ungefikiri sasa okay, wameamua kupunguza wasiwe wengi ili wakiwapiga wale Wayahudi wao wapate faida zaidi. Haikuwa hivyo. Baada ya kuwapiga wale, sikiliza, wakakaa sasa waanza kupatana. Tunaendaje kuwapiga watu wa Yuda? Mstari wa 23. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzie. Mwambie jirani yako ni wao kwa wao. Wao kwa wao. Unajua wachawi ni wachache sana wenye uwezo wa kuloga akiwa peke yake. Waulize siri zao watakwambia. Wanga wale ambao wanaweza kumwangia mtu akiwa peke yake ni wachache. Wanga lazima watafute nguvu za kusaidiana. Huwa wanakuja wakiwa vikundi, ndio maana wana kitu kinaitwa kilinge. Sehemu ya makutano yao. Wanatuambia wakiokoka. Yaani ukimkuta mwanga anajiita mtu wa jeshi la mtu mmoja ni mara chache. Lazima waunganishe nguvu, kwa sababu wanafahamu pia kuna wanga wenzao, kwa sababu katika shetani ilivyo anawahusia hivi vitu vya ajabu. Unakuta huyu mwanga kutoka Zanzibar akiwa na nguvu chache Akimwendea mwanga wa Tanga anadhurika mwanga kutoka Zanzibar. Yule mwanga wa Tanga anaamua kumletea vitu vizito. Kwa hiyo anajikuta kutokea Zanzibar tumbo limemvimba. Mwanga kutokea Sumbawanga akienda Mtwara, akiwakuta wale wa Mtwara wameandaa vizuri network zao, anadhurika. Kwa hiyo hawaendagi mmoja, wanaenda wawili watatu ili kusaidiana nguvu. Huyu akitangulia, huyu anafuata. Huyu akiona mambo magumu, huyu anachochea. Ndio zao. Na Biblia inatupa mfano wa wana wa Seiri, wana wa Amoni na wana wa Moabu. Walipatana kwa kauli moja, tunakwenda kuvamia Yuda. Cha kushangaza, Yuda wanasifu, Yuda wanaabudu. Kilichowatokea kati nini kimewachanganya? Wanajua wao. Wana wa Amoni na wana wa Seiri wakawapiga, wana wa Amoni na wana wa Moabu wakawapiga watu wa kutokea Seiri. Ungesema sasa shughuli imeisha, wanarudi Yuda. Biblia inasema na wao wana wa Amoni na wana wa Moabu wakaanza kupigana na kuharibiana wao kwa wao. Israeli hawajainua silaha hata moja. Mwambie jirani yako, hata kabla hujainua silaha, hata kabla hujasema kwa jina la Yesu, ukiwa tu katika sifa, ukiwa tu katika kuabudu, ukiwa tu katika kushukuru, mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kama kuna vifungo, kama kuna mikatale, vinakatika, vinakatika. Ndio maana lazima Mkristo ujitishe katika kusifu na kuabudu. Mstari wa 23, mstari wa 24 sasa. Biblia inasema namna hii. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti, walianguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Sema amina. Yaani wamepigana kiasi kwamba wale wa mwisho kila mtu alipigana na mwenzake, huyu akamtia mkuki mwenzake na huyu akajibu kwa mkuki, nao akadondoka, wote wakafa, hakuokoka hata mmoja. Na wala Yuda hawajapigana. Wao wanasifu, wanaomba. Mwambie jirani yako, huna haja ya kupigana. Huna haja. Unajua kuna mtu anasema yule mchawi mimi nishamjua mchungaji, nimemwona katika ulimwengu wa roho, nabeba panga, nabeba bunduki, achana naye. Huna haja ya kupigana kimwili, endelea kusifu na kuabudu. Utasikia siku roho yake imemtoka ghafla. Ghafla. Endelea kusifu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kuabudu. Utamsikia ghafla amekauka, ghafla amepooza. Hata kilichomtokea yeye anajua, lakini watu wengine hawatajua. Unamuuliza, una historia ya pressure? Ah, sina. Una historia ya magonjwa ya sukari? Sina. Mbona umepoza? Imetokea tu, sio imetokea. Ulikwenda kwa wana wa Yuda na ukawakuta wanasifu, ukawakuta wanaabudu. Sasa ile nguvu iliyokuwa ndani yao imekupiga kwenye moyo na matokeo yake umekuwa mlemavu. Ndio maana kanisa hatuna haja ya woga. Kanisa lijikite katika sifa. Kanisa lijikite katika maombi. Kanisa lijikite katika kujitoa. Majumba ya Wakristo kuwa na sifa na kuabudu. Utashangaa hawa watu watajiharibu wao kwa wao kwa jina la Yesu Kristo. Na ni maombi yangu katika wale ambao wanapanga kinyume na wewe, mmoja akombolewe ili yamkini aje kuambia bwana, tulikuwa tunakuloga tumeshindwa. Maana wengine hamtaki kuamini. Mpaka mmoja ajitokeze aseme, unajua tumekuloga sana, lakini tunashangaa mwenzetu yule mganga wako uliye naye konki kweli kweli, na sisi utupeleke. Wao unafikiri utani, hawakutanii. Ni kweli. Hawakutanii, ni kweli. Na kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka kila Mkristo ajue ya kwamba wale wote wanaoyatafuta maisha yako wako hatarini kutafunana wao kwa wao. Wako hatarini kulana wao kwa wao. Wako hatarini kujisambaratisha wao kwa wao. Biblia inasema katika Isaya sura ya 43. Samahani, sura ya 41. Isaya sura ya 41. Mstari kuanzia wa 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika. Sema amina.
Na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kufanya nini? Na kuangamia. Sema amina. Mwambie jirani yako, hii namba sio ya kucheza nayo. Hii namba sio ya kucheza nayo pale mtaani kwako. Wale jaribu kucheza na wewe wategemee kuangamia. Biblia inasema, wanasema kwanza watakuwa si kitu. Mwambie jirani yako, uchawi na uganga na ushirikina si lolote. Uchawi na uganga na ushirikina si lolote wala si chochote. Ndio maandiko yanavyosema. Wale wanaoshindana hawashindani na wewe kwa nia njema. Wote ni wachezaji wa mpira, lakini wanashindana na wewe wakutie magonjwa uumie kwenye mpira ili usicheze, watakuwa si kitu.
Amen.
Hawashindani kwenye uhalali wa biashara kwamba wawe wasafi, wote mnafanya biashara ya chakula, wote mnafanya biashara ya genge, duka na kadhalika. Hawashindani na wewe kwa kuboresha bidhaa zao. Wanashindana na wewe kichawi. Nataka nikutangazie, watakuwa si kitu. Mashindano ya halali Mungu hayakatai. Unafanya biashara yako smart, na mimi nafanya biashara yangu smart, Mungu hakatai. Lakini watakapokwenda kwenye ushirikina na kusema duka la fulani, na kusema genge la fulani, na kusema biashara fulani, na kusema mtoto wa fulani asifanikiwe, wameingia kwenye mtego. Biblia inasema watakuwa si kitu. Na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Nasema ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Mstari wa 12 na kabla ya 12 anasema watakuwa si kitu na wataangamia, watapotea, watapotelea mbali. Mstari wa 12, utawatafuta wala utawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Sema amina. Mwambie jirani yako, itakuwa kama hawajawahi kuwepo. Unajua nikisomaga Biblia na furaha, Biblia inasema na Mungu akampa Daudi kustarehe pande zote dhidi ya maadui zake. Yaani ulifika wakati ambapo wale walikuwa wanamchukia Daudi ilikuwa kama hawapo.
Amen.
Yaani utafikia sehemu na nyumba yako mnaishi katika nchi ya Tanzania, katika sehemu mliojenga, kana kwamba wachawi hawapo kabisa.
Amen.
Yaani wamenyamazishwa kama hawapo. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako naitaka hiyo. Maana nimepambana nao muda mrefu sasa. Kwa hiyo sasa hivi naitaka hii sasa. Kwamba utaishi hata ukiacha milango wazi. Hamna paka wa kichawi atakayeingia, hamna panya kichawi atakayeingia. Hata ukiacha milango wazi hamna mwizi atakayeingia. Utashangaa unakwenda huku umerudi umesahau simu. Wewe nikwambie, kipindi cha nyuma nilikuwa napoteza sana simu. Siku moja nikasema mwaka 2011 sasa imetosha. Hizi simu za bei mbaya nazipoteza mara kwa mara. Tangu hapo sijapoteza simu tena mpaka leo. Lakini wanazisahau. Siku moja nimesahau simu kule nje, zimelala mpaka asubuhi na nimezikuta. Siku nyingine tunatoka pale hospitali na mchungaji Samueli, si na kina nani tulikuwa nao. Simu nimeiweka juu ya gari kwenye cabin juu kwa nje. Tunatoka Global tunarudi hapa, simu haijadondoka. Tumefika hapa tumetafuta, tumetafuta. Baadaye ndio ikakuta iko juu ya gari. Yaani hata kule kudondoka ikavunjika ipotea haijatokea.
Amen.
Yaani niko kwenye kustarehe. Nimeshazisahau sana kwenye maduka maduka huko. Alafu nashindwa kujua nimeiacha wapi. Nawaza, unashangaa mtu katafuta yeye mwenyewe namba kule, anakupigia kwa simu nyingine. Mchungaji, umesahau simu yako. Naambia niwekee, nakuja, niwahi kusahau simu pale darajani. Nikaenda nikazichukua. Biblia inasema utaishi maisha kana kwamba maadui yako hawapo kabisa. Hebu iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Yaani utapata tena zile message zile ya kwamba amemchukua mume wangu, tuna share. Yaani hizo utazipata tena. Yaani kutakuwa kimya, pause. Ile message za kusumbuliwa sumbuliwa, umechelewa kazini, wewe una kiburi, hutazisikia tena. Yaani kutakuwa kimya. Biblia inasema Itakuwa ni kana kwamba hao maadui hawajawahi kutokea. Na Bwana atafanya hivyo kwa jina la Yesu. Nasema atafanya hivyo kwa jina la Yesu. Anasema hao walifanya vita juu yako. Mstari wa 13, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mpe mkono mtu fulani, mwambie Mungu atakusaidia. Mwambie mtu mwingine Mungu atakusaidia. Huna haja ya hofu ya maisha, unatatanika, unapaparika, oh, unajua mimi sina hiki. Oh, usiogope, usipaparike, usitatanike, usitayari. Mungu ameahidi, anasema atakusaidia. Anajua msaada mtimilifu unaotaka wewe. Anajua hiyo shetani anaitumia wewe ujipe pressure, alafu upate magonjwa ya ajabu. Baadaye zile fedha chache zitumike kwa ajili ya kutengeneza maendeleo, unaenda kuzitumia hospitali eti kwa sababu ulikuwa unawaza mtaji nitapata wapi, sijui nitapata wapi. Mungu anasema nitakusaidia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nasema hautawaona. Nasema hautawaona, kwa sababu watatafunana wao kwa wao, wataangamizana wao kwa wao, watakunywa damu ya mmoja kwa mwingine. Wewe na familia yako mnabaki salama salimini, mnabaki mkila nchi, tena kwa uhuru. Leo Forodhani, kesho Fumba, kesho kutwa Nungwi, Mtondogoo, Michamvi. Maisha hayo yanakuja. Nasema maisha hayo yanakuja. Unasema mchungaji, na korona hii, mimi nasema yanakuja. Huyu aliyesema neno hili anajua korona itakuwepo na maisha haya atakupatia kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema hayo ndio nayotaka. Nataka kuona jamaa wanatafunana wao kwa wao. Nataka jamaa wanakulana wao kwa wao. Au nataka nikuongezee tena na vipondo vingine. Si kutosha hiyo. Maana usipeleke mzigo mzito sana. Tunategemea wengine wa hawa waje waokoke. Baada ya vile visago na vipondo wenyewe waseme, kwani kanisani kwako wewe wapi? Sasa na wewe usianze kuwa tena imekuwa hayo sasa unataka kutujia paka kanisani. Wewe sio mtu wa Mungu. Maana kuna watu mnapoteza dira. Yaani mtu sasa kashapondwa akalegea anamtaka Mungu kabisa. Ni kweli ni mchawi, sio uongo. Lakini sasa kashafika sehemu kasema amesarenda. Wewe baada umsaidie unaanza kunibonyeza mchungaji. Chuma hicho. Bora na baki imekuja hapa bure. Kilikuwa akiji kimekuja kwa sababu kimesarenda. Yaani kimefikia mahali hakina ujanja. Wewe unajua watu wanapopigwa wewe hujui. Hawalali. Miili inawawasha tu. Wako na tabu. Sasa anapokufuata kukwambia mwanangu, sio unaanza kukaa stand by. Sema vizuri mama. Mwambie mama karibu. Karibu mamangu. Ule upendo wako mwanangu, mwanangu nateseka. Unateseka na nini mama? Yaani mwanangu mimi miguu yangu, kiuno changu, kifua changu, hata cha kukwambia sina mwanangu. Kama huko mnakoombewa ombewa na mimi unipeleke, mama karibu na nauli nitakulipia. Sio ukitoka pale umeingia ndani kwa jina la Yesu na kufunga na kesho usifike kanisani kwetu, maana nakujua wewe ni Elima mchawi. Usifanye hivyo, kashasalimu amri. Yuko tayari kumfuata Yesu, mkaribishe. Unajua wakati mimi nataka kumfuata Yesu, wale watu walionipokea walikuwa hawaelewi kama ni kweli nataka kumfuata Yesu. Walikuwa wananichukulia tu muhuni. Nikawaambia naombeni hii kadi ya mwaliko na mimi ili na mimi nije kwenye mkutano. Yule mtu akaniangalia, unasemaje? Wewe kukupa kadi ya mwaliko na uhuni wote huu? Kumbe ajui mimi ndani nachemka namtaka Yesu. Nawaambia kweli. Wana mkutano kanisani kwao, mimi kipindi sijaokoka. Naendelea na mambo yangu ya dunia. Lakini ndani yangu Mungu anasema na mimi sasa niokoke. Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia, naomba huo mwaliko ili nijue mkutano uko wapi nije. Walininyima. Nilichokifanya nikasema hawanijui hao. Kamata. Kaambia nitakumaliza. Kwa hiyo nikachukua mwaliko kwa nguvu.
Fikiria kuhusu hiyo. Na mimi sikuwa mchawi, sikuwa jambazi, nilikuwa tu na mambo yangu mwenyewe. Lakini tazama, nilikuwa nanyimwa mwaliko. Mwambie jirani yako achana na huo upuuzi. Kwa ina maana leo nisingekuwa mchungaji wenu hapa. Sasa baadaye wakaja kushangaa, nikaokoka, nikajazwa Roho Mtakatifu, nikaanza kushuhudia watu mpaka leo anamshukuru tu Mungu na kujilaumu kwamba kwa nini nitaka nikuzuie ule mwaliko. Fikiria. Na inatokea hata kwenu. Watu ambao wapendi sasa wanakuja kwa sababu wameshashindwa juu ya maisha yako. Wewe baadaye uwapokee kwa upendo, wewe unawasababishia wasije kanisani. Hujui kinachowapata kupitia sifa na maombi yako, wewe hujui. Lakini kwa bahati mbaya, baadaye ya kuwapokea kwa moyo mweupe, unawatengenezea zengo wasikanyage kanisani. Biblia inasema wana wa Israeli walipofika pale wakachukua nyara. Mwambie jirani yako, lazima tuchukue nyara. Lazima tuchukue nyara. Na nyara ni kuwapata wachawi wanaokoka. Nyara kuwapata wenye dhambi wanampa Yesu maisha yao. Nyara yule adui yako, hebu jaribu kuwaza yule bosi wako ambaye ni adui. Sasa leo akija akiokoka hapa kanisani, si ni heri kwako? Au unasemaje? Yaani sasa bosi wako amemjua huyu Mungu, atakupa ruhusa katikati ya kazi uende kanisani. Lakini wewe unambebesha chuki. Yaani mchungaji yule bosi hujamjua. Naona hata watu wananiambia hapa. Yaani mchungaji watu wengine hawajui. Mimi nawajua watu wote kupitia neno la Mungu. Hakuna mkate mgumu kwenye chai au supu. Vile vile hayuko mtu mgumu mbele za Mungu hata mmoja. Alikuwepo jamaa anaitwa Farao akasalimu amri. Alikuwepo jamaa anaitwa Nebukadneza akasalimu amri. Wewe unasema nini? Kama tu mkate unalainika kwenye supu au kwenye orojo kuliko kwa Mungu. Waache waje. Nasema waache waje. Kwa hiyo wote waliokuwa wanazuia maisha yako watakuwa kama hawapo. Kwa hiyo maisha yako yataanza sasa kutembea. Umenielewa? Maisha yako yataanza kwenda sasa. Mambo yalikuwa hayaendi, sasa yataanza kwenda kwa sababu wale waliokuwa wanazuia sasa ni kama hawapo. Simama pale uliposema, najua hampo sasa. Najua hampo sasa. Najua hampo sasa. Maana ni kama hawapo. Yaani wapo kama wapo kama. Kwa hiyo unaweza ukajitanua kibiashara. Tunaweza kujitanua kihuduma. Na hili neno wapo kama hawapo, mimi nalielewa kuliko nyinyi mnavyolielewa. Wapo kama hawatakusumbua tena, hawatakuchezea tena. Sasa teka nyara, tamalaki. Endelea kuchukua zile nyara za biashara, za kazi, za ndoa, za familia. Inua dua mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Inua dua mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Dua yako iambatane na kusifu. Dua yako iambatane na kuabudu. Dua yako iambatane na kushukuru na kumwambia Bwana nakushukuru kwa sababu wanayefuatafuata maisha yangu watatafunana wao kwa wao. Watakunywa damu zao wenyewe. Damu yangu hawatakunywa, mwili wangu hawatautafuna, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Najua Bwana wataangamia. Najua Bwana wataangamia. Huyo ambaye alikuwa anakunyanyasa kazini, Bwana anakwenda kumzima, atakuwa kama mtu asiyekuwepo. Atakuwa kama mtu asiyekuwepo. Itabaki historia. Na upo uwezekano akaja upande wako, mpokee kwa ukarimu. Mungu atakupa starehe ya ajabu. Wote waliokuwa wanakuonea hasira, ghadhabu, wanakuonea chuki, watakuwa kama hawapo. Utaenjoy maisha, utafurahia maisha, na utamtukuza Mungu usiku na mchana, na kusema na kutukuza Bwana. Ninakuinua Bwana katikati ya maadui, katikati ya wapinzani, katikati ya wasionipenda, katikati ya wachawi, katikati ya majini, mizimu, watakuwa kama hawapo. Neno hilo ni kweli, lilitokea wakati wa Yehoshafati. Wakati watu wa mlima Seiri, watu wa Amoni na Moabu walipokuja, hawakuweza kupigana na Yuda, wakapigana wao kwa wao. Acha wachawi wache, kwa sababu wakikaribia nyumba yako ndio watakapoanza kupigana vibao wao kwa wao, mitama wao kwa wao, makofi wao kwa wao, wataanza kuangamizana, kutafunana, kulana, kuangamizana, kukanyagana.
Na usiogope. Neno hili limetoka kwa Bwana, na uiachie hiyo nguvu iwafikie. Nguvu ya sifa na kuabudu na kuomba, nguvu utakayotamka maneno mazito juu yao, ya kwamba mtatafunana ninyi kwa ninyi, ya kwamba mtatafunana ninyi kwa ninyi, mtakanyagana ninyi kwa ninyi, mtapigana ninyi kwa ninyi. Mimi nabaki salama na familia yangu, mimi nabaki salama na kanisa ninaloliongoza, mimi nabaki salama katika taifa ninaloishi, mimi nabaki salama, mimi nabaki salama, mimi nabaki salama. Kazi kwenu wachawi, kazi kwenu washirikina, kazi kwenu maadui, maana mnakanyagana ninyi kwa ninyi, mnatafunana ninyi kwa ninyi, mnaangamizana ninyi kwa ninyi. Mimi nitakuwa salama, mimi nitakuwa salama. Tamka maneno ya mbele za Bwana ya kwamba wao ndio watakaoangamizana, wao ndio watakaotafunana, wewe utabaki ukiwa salama, wewe utabaki ukiwa salama, wewe na wanao, wewe na mmeo, wewe na watoto wako, nasema mtabaki kuwa salama. Usiogope, hata kama una uhakika ya kwamba jirani yako ni mwanga, ni mchawi na anafanya uchawi, ushamuota mara mbili mara tatu, wewe utabaki salama. Yeye na familia yake wataangamia, watakanyagana na wachawi wenzie na washirikina wenzie na maadui wenzie, watakanyagana kama watu wa mlima Seiri, watakanyagana kama watu wa mlima Amoni, watakanyagana kama watu wa Moabu, na sisi tutabaki salama, na sisi tutabaki salama, watakuwa kama hawapo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina tena. Nasema watakuwa kama hawapo. Wewe na nyumba yako mtabaki salama. Wao watakuwa wakikanyagana, watakuwa wakipigana, watakuwa wakiumana, watakuwa wakitafunana, watakuwa wakitafutana usiku na mchana. Wewe utaishi katika mtaa wa wachawi kana kwamba wachawi hawapo. Utaishi kwenye mtaa wa washirikina kana kwamba washirikina hawapo. Utaishi kwenye mtaa wa maadui zako kana kwamba maadui hawapo. Sema amina. Sema amina. Weka mkono kifuani mwako, sema mimi nitaishi mahali ninapoishi kana kwamba maadui zangu hawapo. Nitaishi mahali ninapoishi kana kwamba watesi hawapo. Nitaishi mahali ninapoishi kana kwamba hakuna watu wabaya, kana kwamba hakuna vibaka, maana nitakuwa salama, maana nitakuwa na amani, sitaibiwa hata kijiko, katika jina la Yesu. Sema amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu hao wataishi wanakoishi, watafanya kazi wanakofanya kazi, watafanya biashara wanakofanya biashara, wanafanya shughuli za kilimo mahali popote wanakozifanyia, au ufugaji, na mahali pale kuna maadui zao, kuna wapinzani wao, kuna wachawi na watu wabaya. Lakini kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo natamka, wataishi kana kwamba maadui zao hawapo, wataishi kana kwamba wachawi hawapo, wataishi kana kwamba watesi hawapo. Uishi kazini kwako kana kwamba hakuna adui, uishi ofisini kwako kana kwamba hakuna adui, na watakapoinuka juu yako watatafunana wao kwa wao, watakanyagana wao kwa wao, wataumizana wao kwa wao. Patakuwa hapatoshi juu ya wana wa Seiri, patakuwa hapatoshi juu ya wana wa Amoni, patakuwa hapatoshi juu ya wana wa Moabu. Wataangamizana na wewe utachukua nyara kwa jina la Yesu. Ninakuombea utamalaki na kuteka nyara. Ninakuombea utamalaki na kufanikiwa. Kila unachokifanya uteke zile nyara, uteke zile nyara, nyara za kifedha, nyara za vyeo, nyara za elimu, nyara za ndoa, ukaziteke kwa jina la Yesu. Mungu akushangaze, Mungu akustaajabishe, mkombozi wako akushangaze. Kama kuna lolote ambalo limeshikashika maisha yako, liondolewe, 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 na utaishi maisha kama na kwamba una adui. Asante Yesu kwa sababu umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema.